Nataka nikwambie vitu viwili vya kuzingatia wakati unajitafuta, lazima utoboe na kuhakikishia 100%. Yaani hivi vitu viwili ukiweza kuvizingatia wakati unajitafuta, lazima utatoboa. Kitu cha kwanza, wakati unajitafuta usitafute heshima. Yaani wakati ambao tunatafuta maisha, wakati ambao tunajitafuta, wakati ambao tunapambana kujivua kwenye gamba la umasikini, huwa hamna uwezi kupata heshima hata mara moja. Utadharaulika, hautaonekana thamani yako, watu watakudharau kwa sababu still bado hauna kitu, still bado hujatengeneza, hauna matunda, hauna kitu chochote ambacho kitafanya watu wakuheshimu. Unaona leo watu wanaheshimu kwa sababu watu wana vyeo, watu wanaheshimiwa kwa sababu wana fedha. Wakati umeanza kujitafuta, hauna kitu chochote. Yaani naomba wakati unatafuta pesa usitafute heshima. Vijana wengi wameshindwa kufanya kazi, vijana wengi wameshindwa kupiga hatua kwa sababu tu wanataka kuheshimiwa. Kwa akiona kuna sehemu kadharauliwa kidogo anasema yani mimi bora unanie ni ila dharau siwezi kuelewa, naacha kazi. My brother, utaacha kazi kila sehemu, kwa sababu kila sehemu, kwa sababu unajitafuta lazima utadharaulika. Hakuna mtu yoyote ambaye atakuheshimu wakati ambao huna. Hakuna mtu yoyote ambaye atakuappreciate wewe wakati ambao huna chochote. Hata mfano ni wewe, mti ambao hauna matunda huwa uheshimu, na unaona kabla ni mti wenye laana, na ndivyo ambavyo watu wanakuona. Hawawezi kukurespect kwa sababu still bado hauna kitu chochote ambacho kitafanya wao wakuheshimu wewe. Kwa wakati ambao unajitafuta, please usitafute heshima. Yaani naomba ukidharaulika uone sawa, naomba ukionekana fala, yaani utulie. Sometimes ukitaka ujanja sio paka uonyeshe, ni akili yako tu ndani, akili mkichwa. Sio kila muda unataka kujionyesha mabavu yako na kiburi ambacho uko nacho. Kuna wakati kwa sababu huna pesa, hata kama ukiwa unapambania kwa sababu umedharaulika, utaonekana una kiburi. Tulia, jitafute kwanza, usitafute heshima. Usidharaulike tu ukaacha kazi kwa sababu ya dharau. Watu watakudharau tu. Usikubali iwe weakness kwenye maisha yako. Kubali kudharaulika kwa sababu still bado unajitafuta. Kitu namba mbili, kwa wakati wa kujitafuta hamna furaha. Yaani jua kabisa hauna furaha. Hakuna siku ambayo utapata furaha. Wakati wa kujitafuta tunapitia mateso, tunajitoa kafara, tunadharauliwa. Kuna wakati wa kutafuta tunaonekana hatuna thamani yoyote. Wakati wa kutafuta kuna wakati tunasalitiwa, kuna wakati tunatengwa, kuna wakati tunaumizwa. Hakuna furaha. Usije ukaenda sehemu afu unasema eti naenda kujitafuta ila nahitaji niwe na furaha. Hakuna sehemu ambayo utapata furaha. Kuna wakati huwezi, utakosa hata amani, lakini isikufanye wewe kukosa kwako furaha kukufanya ushindwe kupiga hatua kwenye maisha. Hapana. Make sure unapiga hatua kila siku. Usikatishwe tamaa kwa sababu tu umekosa furaha hilo eneo. Furaha sio kitu necessary kwa kujitafuta. Watu wenye pesa ndio watu wanaongoza kwa mawazo kuliko watu wowote. Ndio maana unaona wanatumia gharama kubwa sana kuipata furaha. Wanatumia fedha nyingi sana kuipata furaha. Ukiingia kwenye hatua au ukiingia kwenye race au kwenye harakati za kupambana ili ufanikiwe, jua kabisa furaha sio part ya maisha yetu. Kuna watu unaona wanavimba na magari mjini.